Hello guys, tunakutana tena hapa katika channel yetu pendwa ya Seed Gaming TZ. Kama ndo mara yako ya kwanza unaangalia hii video, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Sasa leo tuko katika kipengele kimoja cha kuseti mods za basi. Inaweza ikawa ni mods yoyote ile ulionayo ya basi, hujui namna ya kuseti. Leo nakuelekeza namna ya kuseti mod ya basi. Sasa utaenda sehemu ulipo downloadia mods yako au mods inapoweza kukaa. Utaenda, kwa mfano mimi mods zangu zipo hapa, new mods 2025 ipo hapa hapa, unaweza kuona hapa. Nitafungua, utaiona hii ni Higer, ni Kahama Express at Seed Gaming TZ. Utaibonyeza mara moja, uta extract hii hapa, itafunguka kama hivyo. Utabonyeza, utachukua faili hili jeupe hili kama kikaratasi cheupe kina MB 46, utakibonyeza mara moja, utaki hold, utakuja copy, then utarudi nyuma, utaenda sehemu ambapo umeweza kuiweka faili iliyoandikwa busd. Mimi busd yangu nimeiweka hapa kwenye document, utabonyeza kwa document. Nategemea busd yako umeiweka wapi. Busd inaweza kuweka sehemu yoyote. Utaingia, utaibonyeza hiyo busd, utaingia hapo mods, hapa mods, ingia mods, utapaste kama hivyo, utabonyeza. Sasa naomba nikakuonyesha namna ya kuchoose hiyo mods ili ianze kutumika. Sasa guys, as you see, kama unavyoweza kuona, hii ni mods yetu ya Katarama. Sasa tunataka kuweka ile mods tuliyoichagua kule, tuliiweka kule. Utaingia garage hapa, sehemu iliyoandikwa garage, utabonyeza, itafunguka kama hivyo. Utarudi tena, na lile basi litakuwa linaonekanika kwa muundo huu. Utapiga hapa use, utakuja hapo sehemu ya kuchoose color, utaingia hapa device, utapiga hapa, utachagua skin yetu ile ambayo tumeiacha kule kama hivyo. Uta apply hapa, uta apply kama hivyo. Kama unavyoweza kuliona gari letu limependeza kabisa, ni Kahama Express. Unyama kama unapata Seed Gaming TZ. Usisahau kusubscribe, kushare, comment. Unaingia una play game lako safi kabisa. Tukutane next time.